Wataalamu wanasema mwanamke akiwa mwenye alama, ana alama ya M mkononi mwake ambayo haijaungana, basi anaweza kazaa mapacha. Mbona kama unalia vipi?
Banumbe mume wangu. Hivi unajua kama nakupenda? Na nakupenda sana tu. Ila kuna kitu nikikifikiria kinaniumiza sana moyo wangu.
Mke wangu, nakuomba usikumbushe moment iliyopita. Kumbuka wewe sasa ni somo mpya na mimi bado mpya kabisa mke wangu. Unapokuwa unalia kama hivyo, utafanya na mimi nidondoshe machozi mke wangu. Najua unanipenda, ila mimi nakupenda madhubuti mke wangu.
Banumbe mume wangu, mimi ni mkosefu mbele yako na mkosefu mbele ya Mungu. Nimekukosea sana mume wangu, na kama unanipenda naomba msamaha mume wangu. Banumbe mume wangu, mimi ni mkosefu mbele yako na mbele ya Mungu. Banumbe mume wangu, ikitokea umekufa basi sitotamani kuolewa na mwanaume mwingine yoyote. Hivi natumia nafasi hii mume wangu kwa kukuomba msamaha kwa makosa unayoyajua na usiyoyajua mbele ya Mungu. Nakupenda sana mume wangu. I'm sorry sana mume wangu.
Mke wangu, haustahili kuongea hayo. Mimi najua mimi nilikukosea wewe kupita kiwango mke wangu. Nilishindwa kukuheshimu na sikujali hisia zako mke wangu. Nilishindwa kujua thamani yako mke wangu. Vyote ulivyonikataza, na mimi nilikuwa napigana kwa haki. Nisamehe mke wangu. Mimi ni mkosefu kwako, sio wewe.
Hapana Banumbe, mimi ni mkosefu kuliko wanawake wote hapa duniani. Unajua kukubali kosa ndio mwanzo wa kutubu. Mimi natubu kwako mume wangu, zimebaki siku 3 tu, sitakuwa na wewe mume wangu. Samani mume wangu, unakufa.
Nakufa?
Ndio mume wangu, nilifikia hatua mbaya sana ndani ya maugomvi wetu. Samani sana mume wangu.
Unasema unaenda. Tarudi kesho.
Toka lini wewe kwa mara kwanza kuniaga?
Unasema nini?
Leo nywele zina vumbi hizo.
Eh? Kama tipa.
Wakati asubuhi hapa umeoga, nimekuchana nywele zako ziko safi kabisa. Lakini sasa umerudi na kuambia mavumbi kama yote.
Eh, ndio. Ndomba Mungu sasa ninunue gari. Unavyotembea chini, si unajua chini kuna michanga na vumbi lipo, dharau nyingi lazima.
Ndio.
Na mihangaiko, unajua si wasanii wadogo.
Ndio.
Ndio kwanza tunajitafuta, kwa hiyo vumbi ni kawaida kwa sababu sisi tunatembea chini. Na kama ardhi yote ingekuwa na sakafu, hizo shida zisingekuwepo kwa sababu vumbi ingekuwa adimu kulipata. Au unalipatia wapi?
Nashangaa sababu asubuhi hapa umeoga hapa nimekuchana nywele safi, sasa tena unarudi na kuambia nywele na vumbi.
Ndio majukumu yako. Kwa hiyo usijutie kwa unachokifanya. Wewe kipende.
Nataka.
Kwa hiyo una mind. Au unamaanisha kwamba mimi labda huko nilipokwenda nilikuwa napiduka piduka sarakasi, nilikuwa mtoto nacheza kwenye mavumbi, si ndio?
Hamna, sijasema hivyo mume wangu. Na unajua mimi nakupenda.
Kauli hizo sio ngeni hapa mjini. Nashukuru. Afu nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ilikuwa ngumu sana kuamini. Na yote ni kwa sababu mimi ni miongoni mwa wanaume ambaye napigwa sana vitu vizito. Au sisi, mimi ni mhanga wa wahanga. Si unajua ukiwa kundi B, yani kundi B lina matatizo yake. Sababu kundi B wasaliti nao wanatoka humo humo ndani yake. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizo, vitu vizito kila siku, yaani unajikuta uko happy hata kidogo. Hata swala la mapenzi unaliweka mbali, unakuwa na hasira, una focus sana na maisha, unapambana sana na maadui, sababu vita ni kubwa.
Ndio.
Hivi wewe mwanamke, lini utaacha mdomo wako?
Alafu kumbuka mimi sijakuaga, nimekupa taarifa tu. Nikuaga wewe nani? Una haki ya kuaga na mimi wewe?
Ndio maana nikakuuliza, toka lini leo ikawa mara ya kwanza kuniaga? Sasa sikiliza nikwambie. Unapotoa ugoko wako hapa, hakikisha unaacha talaka yangu ndio unaenda hiyo safari yako.
Kwanza nicheke. Unaumwa? Hivi kila siku Mungu ananiambia nyimbo taifa, talaka yangu, talaka yangu, talaka yangu, talaka yangu. Hii talaka yangu maana yake nini? Na mimi kwamba mimi siwezi kutoa talaka kukupa wewe hata siku moja. Kama unaweza kuondoka ndani ya nyumba yangu mimi, unaweza kaenda tu. Hii talaka maana yake nini? Toa talaka.
Hivyo mwanaume design gani wewe? Mwanaume unarudi unavyojisikia wewe, mwanaume unalewa, mwanaume sio unahangaika na wanawake zako, thamani ya mwanamke nyumbani huijui. Leo hii unaambia unaniaga, unaniaga, unaelekea wapi? Kama nani? Sasa nahitaji talaka yangu, nimechoka, nataka talaka yangu.
Hebu nisikilize.
Sijui nikwambie hivi.
Tena nisikilize kwa makini sana. Nikilewa nalewa mimi. Pombe starehe yangu. Nikirudi usiku narudi mimi kutoka na mitikasi yangu ya kazi. Wewe nakuhusu nini?
Sina thamani humu ndani. Sasa haina haja ya kutokaa humu ndani bila thamani ya mwanamke. Nataka talaka yangu. Na ukiondoka hapo bila kuandika talaka yangu, ukirudi unaikuta nyumba yako.
Kwenye hili penzi niache unafiki, sina nacho enjoy zaidi ya kujutia. Na hapa nimeshafikia tamati, alhamdulillahi mapema kukujua. Ulipotamka neno kuwa unanipenda, nami nikawaza sana kupenda.
Mimi kwenye kupita pita zangu kutokana na changamoto ambazo nilizokutana nazo, nilishasema tena basi kuhusu swala la kupenda. Lakini ilitokea tu kama bahati. Unajua tena Mwenyezi Mungu naye akikupangia riziki yako kwamba ukikute kwa labda itakuwa kwa mtu fulani, hata kama itachelewa lakini lazima ufanyaje? Uipate.
Ndio.
Kuna mwana akanipa namba. Unajua tena masuala ya connection, kanifanyia connection, huyo hapo huyo kama vipi ile dua, sema mgumu mgumu fulani hivi, kawe kama una nani basi dua haina tabu. Poa kweli, mimi nikachukua namba ile. Kuchukua namba kukucheki, ngoma ikaitika. Lakini cha kunishangaza zaidi, anashangaa tena mwamba naye anaanza kukufatafata, mara sijui huyo jamaa umefuata kula tu huko mambo kibao. Kwani shida nini? Yesu alishadharau, alisema basi tena.
Ndio.
Ngoja kwanza nikumbuke na kasongi kidogo. Uwe mai we, mai, hebu tega sikio kuna kitu nikueleze, una hatari we. Ai, walimwengu sio teleza ndo wakufunze. Ah, walonipa namba hao ndo nao kusumbua, shasau walitupa boga kwa tamaa za vitumbua. Sichojua wewe ni mwema, kivuko cha mfamaji wa mbio, ulifuata upendo kwangu mimi hujafuata ulaji. Washindwe kwa jina la Bwana, oba oba, kila siku jambo jipya. Si hatari hiyo, kutwa kutugombanisha, ushoga huo kweo.
Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi naamini hilo.
Haya.
Naacha nijivunie kwenye hili.
Haya.
Niliteseka wewe. Karibu bwana.
Karibu.
Kwenye hili penzi niache unafiki, sina nacho enjoy zaidi ya kujutia. Na hapa nimeshafikia tamati, alhamdulillahi mapema kukujua. Ulipotamka neno kuwa unanipenda.
Samahani shoga yangu kwa kuingilia mapenzi yenu.
Usijali shoga yangu.
Ila hongera zenu
Asante.
rafiki yangu Sada. Nimekuja hapa rafiki yangu kuja kutaka ushauri kwako. Mwenzio bado napitia wakati mgumu kwenye ndoa yangu. Yaani toka niingie ndoa yangu mimi imekuwa ya mateso. Yaani mwanaume hana thamani kwangu. Mwanaume hajawahi kunionyesha thamani hata siku moja. Mwanaume amekuwa anarudi saa 6 za usiku, mwanaume anarudi muda anavyojisikia yeye. Mwanaume anarudi sometime amelewa, yuko chakari. Yaani hata ile raha ya ndoa, yani siioni tu maana ya ndoa ni nini. Nataka ushauri shoga yangu, nimechoka kukaa pale, nahitaji kuondoka. Nadai sana talaka yangu, lakini yule mwanaume anigei.
Mimi sina msaada wote kukusaidia zaidi ya kukwambia tu vumilia. Shoga yangu, ndoa ndo zilivyo. Atajibadilisha. Si umemwona pa shemeji yako? Kashajirudi, alikuwa kama yeye. Kurudi amelewa, akirudi mia nyekundu shilingi 10 hana. Lakini nikadiriki mpaka kwenda kwa ndugu zake kwenda kushtakia, akaniambia nivumilie. Kwa hiyo jitahidi kuvumilia. Kukwambia kwamba nikushauri kaombe talaka sio kweli. Naomba jitahidi uvumilie, wanaume ndivyo walivyo.
Havumiliki. Yule mwanaume nikikwambia Sada havumiliki, havumiliki. Mwanaume ana tabia chafu, sijipata kuona. Mwanaume ana roho, yani
Hata kusema hii samani huyu ni mwanamke au ni mke wangu hajawahi kunionyesha hata siku moja. Akiamua kunipiga ananipiga, akiamua yani kufanya nalo takalo lilokuwa tu karibu yake lolote ile anafanya. Sasa upendo ni wapi? Usinione naishi labda kwenye jumba zuri, kwenye mazingira mazuri, lakini ndugu yangu nateseka kwenye ndoa yangu. Nateseka, nimechoka, nataka ushauri wako mwenzio. Mwanaume hataki kunipa talaka yangu, nifanye nini mwenzio?
Swaumu shoga yangu. Mimi siwezi kuingilia kwa lolote lile. Mapenzi ya mtu anayajua mtu mwenyewe. Lakini kikubwa nachokuomba mimi, vumilia. Hilo ndo neno la kwangu mimi kutoka moyoni mwangu.
Sada shogangu. Maumivu ya miba anajua aliojichoma. Yaani mimi mpaka nakuja kwako, jua namaanisha. Na jua nasikiaje maumivu ya huu miba unanichoma.
Kama mwanamke anaweza kuvunja ndoa yake kwa mikono yake, basi mwanamke huyo anaweza kuijenga ndoa yake kutumia akili yake. Kikubwa kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu kwenye ndoa yako. Utamuona mumeo mwenyewe atarudi na atakuomba msamaha kwa yale yote ambayo aliyokufanyia wewe.
Ujinga ujinga, uchafu, uzembe wake, kinachoniumiza ni yake matukio. Sitaki nishauriwe, ningependa mniache. Sitaki nishauriwe kwenye hili mimi ningependa mniache. Sitaki nishauriwe, wanangu mniache. Sitaki nishauriwe kwenye hili mimi ningependa mniache. Tatizo muda niliyoupoteza kwake ndo kitu najutia, siwezi zuga.
Banumbe, una matatizo gani ndugu?
Wewe nilikunywa bia hili nisahau, kumbe nimezidisha mawazo. Kwa nini umezawala moyo wangu? Nikupende sana we kama anavyompenda mama yake baba yake, ndama mtoto wa ng'ombe. Sio tu Banumbe, iwe mkamswedi au fene, maana huku naona mkamswedi, huku nakuona fene. Uwe
Kweli pombe sio chai ndugu yangu. Hivi jua lote hii ndugu yangu nakunywa pombe? Kweli? Banumbe.
wewe mkamswedi, hii pombe usizungumzie sana na kulijisi, na wala usinijifanye sana kozi na kunywa pombe. Unajua wewe una wanawake chungu mzima. Ukienda Kaunda mkamswedi, ukienda Kijiweni mkamswedi, ukirudi ushirika mkamswedi, matunzo zilo mkamswedi, kwa Ogama mkamswedi, kwa Chembele mkamswedi. Acha mimi ninywe pombe, ni starehe yangu kama wewe wanawake.
Basi sawa, hivyo hivyo unavyotaka wewe. Kama mimi wanawake ni stare yangu, sawa, lakini mimi wanawake stare yangu, lakini si unaniona nilivyo, nipo smart. Wewe sasa kama hiyo ni stare yako, basi ungechukua kwamba ungetulia nyumbani, ungekunywa kwa utulivu, lakini sio unakunywa unapita hivi barabarani hivi watoto wanakuangalia. Mbona vitu unavyovifanya Banumbe tofauti? Nikiangalia elimu yako, kazi ulionayo na vitu unavyovifanya ndugu yangu. Hebu angalia upo kama chokola. Eh? Nini sasa unachokifanya?
Wewe ukiniona siku nyingine unanisimamisha, basi uwe na many friends. So una talk pointless. Sawa. Wewe vipi? Fanya maisha yako. Acha ninywe pombe kwa maisha yangu. Wewe hujui kwa nini mimi nakunywa pombe? Nakunywa pombe kwa sababu naitafuta amani ya moyo. Mimi sina amani ya moyo. Wewe una amani ya moyo. Na siku wewe ukikosa amani ya moyo, utakunywa pombe kama mimi.
Sawa. Hata kama unatafuta amani ya moyo imetoka, lakini sio kwa design hiyo sasa unaoifanya wewe kwamba kunywa mipombe ndio upate amani ya moyo. Amani ya moyo kama una amani unakosa amani ya moyo, tafute mtu akupe ushauri, ndivyo inavyopatikana amani ya moyo. Sio hivyo unavyofanya kunywa mipombe, unavyoona kweli unaweza kupata amani ya moyo, unaongeza tatizo hapo.
Najuta, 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 najuta kukuweka moyoni. Naona bora banu mimi nisafiri, nimechoka kuishi tena Ikwiriri.
Sababu nempenda ananiumiza moyo kwa mambo anayofanya, mwisho mimi nitakufa kiolo.
Ujinga ujinga uchafu uzembe wake, kinachoniumiza ni yake matukio. Sitaki nishauriwe, ningependa mniache. Sitaki nishauriwe, kwenye hili mimi ningependa mniache. Sitaki nishauriwe, wanangu mniache. Sitaki nishauriwe, kwenye hili
Washindani 6,000 tu kumbe.
600 tu ndio, sio la.
ningependa mniache.
Hivyo wewe, haya ndo malaya yako anayekurudisha saa 6 za usiku.
We dada samahani, mimi sio malaya.
Songea na wewe.
Wewe, mimi sio malaya.
Dada naomba kimya.
We, naomba tuheshimiane.
Dada kimya. Naongea na mume wangu, sijui umenielewa, naongea na mume wangu.
Tuheshimiane. Tuheshimiane. Subiri. Mimi sio malaya, mwambie malaya mwenzio.
Umenisikia naongea na mume wangu. Wewe wewe.
We samahani, mimi
Wewe no.
Nimesema sikilizeni. Unasemaje?
Hivi wewe mwanaharamu. Uende hawa anayekufanyia wewe unarudi saa 6 za usiku nyumbani, si ndio hivyo? Wewe malaya wewe. Unijua mimi mkeo unajua kusimama na wala zako vichochoroni. Ndio anayekufanya saa 6 za usiku unarudi nyumbani, si ndio hivyo Banumbe?
We dada samahani, mimi sio malaya. Naomba tusikilizane sawa? Jiheshimu, tuheshimiane sawa? Mimi sio malaya.
Kimya, naongea na mume wangu.
Malaya huyu mumeo sawa? Mimi sio malaya, niache. Tena tafadhali ongea na huyo.
Calm down. Sikiza Mai. Wewe ndo mpenzi wangu. Na mimi nakutambua wewe, sio huyu. Huyu mimi mfanyakazi wangu tu ndani.
Mfanyakazi wako. Mimi mume wangu mfanyakazi wako.
Somo. Usinifuatie katika anga zangu nishakuelekeza. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Unanielewa?
Asante.
Today and always.
Asante.
Oh, oh, oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni.
Jamani ugeni jamaa. Haya mwanangu, kuliko na mabegi. Mbona nitisha? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Njoo muone mtoto anakuja na begi, sijui ana matatizo gani, sura kakunja. Tatizo nini? Na mbegi mkubwa hivyo mwanangu?
Mama, mimi ndoa imenishinda.
Imekushinda tena ndoa mume wangu. Mume wangu, ngoja nimuite baba yako bana, sijui nikaonekana kama mimi nimekubeba wewe hapa.
Mke wangu.
Mume wangu njoo muone mtoto kaja. Sijui ana matatizo gani.
Shikia baba.
Maraba. Kuna nini?
Mama, mimi ndoa imenishinda.
Imekushinda ndoa tena?
Wewe. Unataka kusema nini? Umekuja na talaka?
Sijaja na talaka.
Una barua?
Sina hata hiyo barua.
Una ndugu yoyote wa mmeo umekuja naye?
Nimerudi mimi baba. Matatizo yangu baba mnayafahamu. Mnayajua Afrika matatizo mimi na mume wangu. Nimechoka babangu.
Hatukukaa vikao na tukamaliza. Hatukukana.
Nashangaa mume wangu, matatizo tumeyaongea, tumeyamaliza. Leo tena mwanangu narudi hapa kuja kunitafutia balaa mie. Unataka kunichongea kwa baba yako wewe mtoto mie. Wewe tumekubaliana, tulikubaliana.
Baba mkweo mama.
Ukakae kwa mumeo tuangalie nini. Kama kuna matatizo waite ndugu zake. Mumeo ana ndugu zake, ana baba yake, ana mama yake, ulienda. Leo unakuja huku na mwanangu na mbegu unataka kusababisha mimi niachike. Mimi nina mwaka wangapi tangu nimeanza kuolewa mpaka na wazaa nyie mmefikia hapo. Mwaka karibu wa 100 huu. Mimi nikitaka kwenda Mtanange naenda na barua. Wewe una barua?
Mimi mama mimi nimeshachoka mamangu, nimeteseka.
Ongea na babako, ongea na babako.
Kelele, kelele. Wewe unatupigia kelele sisi hapa? Nasema hivi, mlango si unauona huo? Mlango unauona huo? Usirudi hapa bila talaka. Na kama utaleta mchezo huo, na wewe mama yake mtafuatana.
Mimi unanionea.
Toka.
Mpaka msikie mtoto wenu nimekufa ndo mtalizi.
Toka. Kufa nini?
Kadai talaka huko huko mwanangu.
Kwani bibi yako, babu yako wote watakufa. Toka. Bila talaka usirudi hapa.
Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia.
Bora ni enjoy. Ti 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 ti. Maisha mafupi ni simple. Yani nini tesekeo? Yani nini ya iunge na upozeko. Bora ni enjoy. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke unaishia au unaongea mwenyewe hapa nje? Iwe kwa akili yako hii saa 8 unaona muda mrefu sana. Mpaka ionekane umelala fufufu. Eti. Fungua mlango nataka nilale mimi. Ndio maana sikupendi. Sikutaki. Nishamuvuoni mimi na wewe basi. Maskini sio kilema. Mimi mbona. Saa wewe. Fungua mlango, anza mimi bako. Mimi sishikaunza, sinyang'anywi mimi. Mimi sinyang'anywi hata siku moja. Wapi mimi nyang'anywi? Sinyang'anywi. Eh? Wewe wangu nafungua utaki. Nisikize. Huu mfuko mwangu una 600,000. Kama nikilala hapo akija washenzi wakiiba wewe kesho nakukata kichwa. Wewe unasikia onge wewe? Kwa utaki si ndio? It's okay. Fine. Mimi nalala hapo hujanikomoa. Wewe umeelewa? Mimi nalala hapa asubuhi nakuja kukukata. Wewe uvuja kwa pakacha nafua mchukuzi. Oh, unajua wewe. Unafikiri mimi na bumu? Wewe si
Oh, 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 oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani.
Wewe mbwa wewe. Naongea naye hunielewi ninachokwambia.
Mimi mbwa? Eh? Nani mbwa? Mimi mbwa.
Wewe nataka talaka yangu.
Mimi mbwa. Una kichaa?
Nataka talaka yangu.
Wewe, nimekwambia sina talaka na wewe. No. Njoo. Unasema nini?
Nataka talaka yangu nipe.
Mimi mbwa. Unajua? Unanisikia sio? Unanisikia sio?
Nataka talaka yangu sasa.
Eh? Nimekwambia sina talaka mtu wote msheni huko. Nimekwambia sina talaka na wewe na sitoi talaka. Kama unataka talaka nenda kwenda kufuata nyuma.
Utatoa. Nilikwambia talaka utatoa. Kama mwanamke mimi sina thamani, nimeng'ang'ania nini?
Wewe unamkia kijuso. Utajua mwenyewe.
Nataka talaka yangu.
Sitoi talaka. Sitoi talaka. Unasemaje?
Fanya mimi tunavyowezana, nataka talaka yangu.
Wewe unamkia kijuso. Mshenzi mkubwa wewe.
Sawa? Kama mwanamke kijisema unaning'ang'ania kumweka ndani.
Sikiza. Ulipolala wewe mimi ndo nimeamka. Nataka talaka yangu, nataka nitoe talaka. Hii nyumba ambayo nilipambana tugawane, si ndio? Sasa ile umefulia, mimi sina talaka. Nataka kama kushindwa ushindwe wewe mwenyewe.
Ndio unapowaza. Ndio unapowaza utatoa talaka. Sijali nyumba mijenga, sijali mimi mbwa.
Mimi nani?
Yani mapenzi yanafanya mwenzako naumia roho. Umenipa funzo kwa wengine nisideke, mapenzi so mchezo tena, niache makeke. Bora ungenichoma na singe, ndugu zangu wangenizika, kuliko moyo kaupa upinde, na umefanya nikuchukie. Maumivu ya mapenzi usiombe, yanafanya nilalame. Umenipa moyo wa kike.
Aisee, mimi napendwa. Acha nijisifie. Na sasa hivi hizi nguo zote zitanibana hizi kwa kunenepa. Maana huko nyuma sikuwahi kupendwa kama hivi.
Lakini isije kuwa kiki tu za usanii hizi, mwisho wa siku unakuja kutelekezwa. Unajua tena masuala ya kulelewa haya. Mwisho usanii yenyewe uchwala jiji. Akaanza kuibuka mambo mengine hapa na mimi nikalia kama yule jamaa Banumbe. I say, nimeshakumbuka. Hivi unajua jana kipindi natoka Banumbe nimemkuta nje hapa. Yule jamaa anaaso sana na penzi lake. Yule jamaa anateseka. Na kwa kifupi mimi nilitambua kwamba ni kipindi kile kile tu cha mkoloni. Kumbe mpaka sasa hivi zile zama zipo bwana. Watu wanateseka kwenye mapenzi, wanalia wewe.
Tena mume wangu nakupenda.
Hata mimi mwenyewe naona. Naona mabusu mengi mpaka naloa mate. Sasa sikia nikuelekeze kitu. Nije basi hata 5,000 nikampe Banumbe.
Ndio kwa watu wenzangu huko.
Kwa hiyo umegoma.
Sasa nimegoma sina.
Una si ndio?
Ndio.
Basi mimi naondoka ila nitachelewa kurudi kidogo. Si una? Chelewa kidogo kurudi.
Subiri kwanza.
Oh, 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 oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia.
Dada. Dada.
Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia.
Habari yako dada?
Salama.
Kwa ninavyokuangalia hivi, najua wazi kwamba una matatizo. Na hayo matatizo yako mimi naweza kukusaidia. Lakini ningeomba uniambie, ni kweli una matatizo?
Ni kweli na matatizo. Lakini umefahamu vipi kama mimi na matatizo?
Mimi naweza kukusaidia kwa sababu nimepewa uwezo huo na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikajua kwamba una matatizo.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye naweza kukusaidia wewe matatizo yako. Je, unakubali nikusaidia matatizo yako?
Ni sawa. Lakini si rahisi hivi nikuamini. Sio kaja kuniongezea matatizo juu ya matatizo.
Kwa kuwa mimi ndio nimetaka kukusaidia na nimejua matatizo yako, basi wewe niamini kwamba mimi naweza kukusaidia.
Ni kipi utachonifanyia ili nikuamini kwa kirahisi hivi?
Dadangu, kama umekubali mimi nikusaidie, naomba tuende pembeni, utajua kila kitu.
Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo.
Ndio hivyo kakaangu, kama nilivyokuelezea.
Kweli una changamoto, tena una changamoto kubwa sana, ila kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi naweza kukusaidia, lakini siko peke yangu, niko pamoja na mwalimu wangu. Naahidi changamoto zako zote zitaisha. Kama ukitaka mume wako talaka, basi talaka utapata. Kama kuna lingine la ziada lolote ambalo unalitaka, nakwambia utalipata.
Nashukuru sana kakaangu. Nashukuru kunisaidia.
Basi sawa, mimi naona tusicheleweshe muda. Tungefika kwa mwalimu wangu ili tuanze kushughulikia tatizo lako.
Sawa kaka.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo.
Kwanza pole sana kwa matatizo yako.
Asante sana.
Matatizo yako ni makubwa, lakini kwa mimi nikishirikiana na ndugu yangu hapa, hilo ni jambo dogo sana kwetu sisi.
Asante.
Kwa hiyo nataka kujua jambo moja. Wewe mwenyewe unatakaje?
Mimi nilikuwa nahitaji anipe talaka, lakini ni mgumu sana kutoa talaka. Hapo nyuma awali, kama nilivyowaambieni, nimejitahidi sana kugombana naye jambo la talaka, lakini amekuwa mgumu. Kwa sasa akili yake naye waza yeye ile kwamba akinipa talaka tutagawana nyumba. Mimi haiko hivyo. Mimi shida yangu talaka anipe, kila mtu angalie maisha yake.
Kwa hiyo ushauri wako?
Ushauri wangu nilikuwa nahitaji nimuue kabisa.
Sawa. Lakini leo sio siku ya kazi. Lakini kwa ajili yako nitakusaidia. Lakini pia nitakupa dawa ambayo itaamua ndani ya wiki 4.
Wiki 4? Mbona wiki 4 kwangu ni nyingi? Hili jambo mimi limenikaa hapa. Nahitaji kujiondoa kwenye maisha yake.
Nikikupa dawa ambayo inaweza kumuondosha ndani ya siku 2, inaweza kuzua taharuki kwa jamii iliyokuzunguka. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine jamii iliyokuzunguka wanaweza kuhisi unahusika kwenye kifo cha mumeo. Na ndio maana nakupa dawa ambayo itamuondoa taratibu. Hadi kufika wiki 4, make sure jambo litakuwa limekamilika. Sawa. Inatakiwa uweke kwenye chakula chochote ambacho utakula, kwenye mboga na kwenye chakula. Na hakikisha ndani ya huo muda unatakiwa uwe karibu na mumeo. Hakikisha unaweka mbali tofauti zenu mlizonazo, ili kuaminisha hata jamii inayowazunguka kuwa nyinyi bado mko kwenye mapenzi ambayo yana maelewano. Sisi tunaelewana? Na ikitokea mumeo amerudi usiku, iwe ni saa 6, iwe saa 7, iwe saa 8, mpokee, usilete complain. Tunaelewana?
Nimekuelewa.
Ili usiweke utofauti. Ikitokea muda usiku mpokee. Ikitokea mmegombana, amepanda sauti, wewe jishushe, hata kama ni kosa la kwake, wewe muombe samahani ili kuweka mambo sawa, lengo aingie kwenye mtego wetu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Sawa, ngoja nichukue dawa. Dawa hii.
Shukrani.
Sawa.
Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Mapenzi hisia.
Karibu mume wangu Banumbe. Mume wangu Banumbe. Sasa hivi nimekuwa somo mpya. Nimebadilika. Nitakusikiliza kwa kile unachokisema. Natambua makosa yangu. Kweli nazi haishindani na jiwe. Nimegundua Mwanaume akipaza sauti, mwanamke hushusha sauti chini. Najua kuchelewa kwako ni pilikapilika tu za kazi. Kwa sasa nitakupokea hata ukirudi saa 6 za usiku. Mume wangu, mimi sio Swamu yule wa mwanzo. Nimebadilika kwa sasa.
Hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo.
Nakupenda. Karibu mume wangu.
Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Mapenzi hisia. Oh, oh, oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Mapenzi hisia. Oh, oh, oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Mapenzi hisia.
Penzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia. Mapenzi hisia. Oh, oh,
Nikupe nini mpenzi? Nikupe nini uridhike? Unachotaka utapata, lakini sikipenda uende kwa yule.
Wow. Yeah. Karibu.
Asante mke wangu.
Ndio unajua kuimba.
I'm crying. Unajua mimi sio msanii ila nafanya kwa ajili yako.
Asante. Sija kutafuta.
Unajua sipendi huwa nafanya kazi ambayo mimi naweza kuifanya. Nasinzia nikikuwaza ile siku ya kalenda, nasinzia nikikuwaza miaka rudi miaka nenda. Mke wangu, hauwezi amini na zawadi yako.
Mimi
Naam.
zawadi gani?
Surprise.
Surprise.
Yeah. Twende ndani nikupatie.
Kwa hiyo ni fumbe la macho.
Twende ndani.
Hivyo. Hapana, yaani ni kitambaa.
oh, oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo.
Na mwanangu siku hizi mtoto anajenga hata nyumba tu.
Ndugu yangu siku hizi watu wana hela, sisi tu ndo tumebumbwa.
Wakati unanunua nyumba hii wewe, nilisema mke wangu bosi. Lakini jamaa wangu kakufunika.
Ndio hivyo ndugu yangu, maisha watu wanatuzidiana, si kama unavyoona vidole hivi. Umeona vilivyo? Basi na binadamu ndio tulivyo hivyo, hatuwezi kufanana. Ukimwona huyu kajenga mzuri, kuna mwingine anajenga mzuri zaidi yake.
Sasa.
Ila la, ndugu yangu, mpaka hapa tulipofikia, nashukuru Mungu. Maana sikutegemea kabisa ndugu yangu kama utaacha pombe.
Wanasema wataalamu mambo badilika kama rangi za kinyonga. Kawaida tu. Ila na wewe sasa umeacha mambo yetu haya.
Ndugu yangu mambo yale hayakwepeki yale. Yale, uwe mlevi utakuwepo, uwe mzee utakuwepo. Yaani vyovyote utakavyofanya kule lazima uje tu, haina ubishi. Kwa hiyo mambo yale. Basi bwana, mimi nashukuru Mungu kama nimefikia hatua kuacha pombe. Ni jambo zuri, maana nikawa naona kabisa huku tunapoelekea ndugu yangu sio kuzuri, yani nampoteza muda wote ule. Maana pale ilikuwa sio poa, maana mlikutana. Mwanaume mlevi, mwanamke mwendawazimu, basi mwanaume ukishalewa usikila mkeo, mwanamke akiamua lake basi amsikilizani, yani anajali maslahi yake. Ndio kweli.
Tunakuheshimu. Tunakuheshimu sana. Na nisingependa heshima ivunjike baina yangu na wewe. Tunaongea mimi na wewe. Sio mke wangu unatoka wapi? Alafu sio mke wangu tu. Mke wangu mwendawazimu. Unamjua mwendawazimu wewe? Tunaongea mimi na wewe, unamtia mke wangu katika mazungumzo yetu. Alafu sio kumtia mke wangu tu. Eti mke wangu chizi, mke wangu mwendawazimu. Hivi unajua mke wangu ana thamani kiasi gani? Unajua mke wangu unampenda kiasi gani? Sasa tunavuka mipaka sasa. Kwa unaona kuongea sasa umuone tukane sasa ndio. Na mtukane mke wangu mbele yangu.
Bwana.
Sio Barumbe. Usinifuatilie.
Kwa ndugu yangu, mimi niko najaribu tu kugusia, kama itakuwa nimekuuzi basi tusameane.
Unasema nini? Yaani kama nitakuuzi, kwa hiyo hujaniuzi, ila kama umeniuzi si ndio? Ila hujaniuzi ndio.
Banumbe bwana, tusifikie huko bwana ndugu yangu.
Kwa kila kama hujaniuzi, si ndio? Unasema kama nitakuwa nimekuuzi, si ndio? Hii kama inatoka wapi? Eh? Ngamsedi, hivi unajua mke wangu ana thamani kiasi gani? Hata ukitathmini kiungo changu cha mwili chochote kile katika mwili wangu, hamna thamani ambayo itafikia mke wangu. Unajua mke wangu nampenda maradufu. Nampenda kwa kiwango gani? Alafu unatanua kinywa chako kipana bila uoga, unatumia lips zako mbili, matumizi mabaya ya mdomo, unasema mke wangu mwandazimu. Wewe nani sasa? Kama mimi mke wangu mwandazimu. Na kama mke wangu anakuwa mwandazimu na mimi nakuwa nani sasa? Kwa hiyo mimi mke wangu wote wandazimu, si ndio? Mkamsedi nitakuzingua. Sio Barumbe. Usinifuatilie. Naona wewe sasa unakataa family friend na mimi, si ndio? Fanya maisha yako, nitafanya maisha yangu. Wewe bora nini wewe?
Oh, oh, oh,
Niambie mke wangu.
Poa mume wangu.
Una lolote?
Takosaje tena?
Niambie.
Unajua ni Banumbe mume wangu. Huu upendo unanionyesha sasa hivi. Natamani upendo huu ungekuwa toka mwanzo. Najikuta na enjoy, najikuta na furaha. Na upendo huu ungekuwa toka mwanzo, sasa hivi ningekuwa mnene hivi. Yaani ningenenepa zaidi ya hapa. Ila unajua mama, leo birthday yangu
Yeah.
kuna kitu nakihitaji.
Kitu gani?
Sihitaji keki
Kumbe unahitaji nini?
mume wangu. Nahitaji maneno matamu kutoka katika kinywa chako nikiwa nasikia. Basi ndo zawadi yangu tosha siku yangu ya kuzaliwa.
So mke wangu. Tena mke wangu kipenzi. Laiti kama ungeniambia unahitaji keki, ningetafuta kwa gharama yoyote ningepata nikuletee mke wangu. Au ungesema unahitaji champagne, basi popote ilipo ningetafuta ningenunua kwa gharama yoyote ile ili nikuridhishe mke wangu. Kipengele kinakuja na kuniambia unahitaji maneno mazuri au maneno matamu kutoka kwangu. Hapo ndo nawaza nitakwambia kitu gani kipi ambacho watu hawajawahi kusema katika midomo yao. Nitasema kitu gani ambacho hawajawahi kusikia katika masikio yako. Najua wazi ulimi na lips mbili kila mwanamume ametumia kumwambia mpenzi wake. Je, mimi nitasema kitu gani kipi ambacho watu hawajawahi kusema? Ila kwa kuwa nakupenda, acha nisubutu. So mke wangu,
Abe.
wewe ndio chanzo cha furaha, chemchemi wa mahaba. Nikupe nini kitakufaa au nikuonge mabara saba? Sababu kila saa unazidisha huba. Somo. Kama mapenzi ukichaa bado umeshakataa tiba. Nikiwa sina kitu, nikiwa nawe kama nimekamata noti. Banumbe nipewe mtutu nikulinde mwenyewe. Kipini cute. Ukweli kusema tu Saumu. Kama ningekuwa polisi, nyumba na mtaa unaokaa ungelindwa kwa ajili yako. Au ningekuwa rais, ila daa lingeitwa jina lako. Isingekuwa Dar es Salaam tena, ingekuwa inaitwa Swahumu, Swahumu. Dar mzima ningeita Swahumu, Swahumu. Mimi niseme ni hayo tu, sina mengi zaidi ya hayo mke wangu.
Asante sana mume wangu.
oh,
Nakupenda sana.
oh, oh.
I love you more than you.
I love you too.
Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia.
Hivi Mungu, kwa nini umechelewa kunionyesha wema mume wangu mapema hivi? Naomba nisamehe Mungu wangu.
Hivi kweli naweza nikapata mwanaume kama Banumbe? Da. Aheri ningechelewa kufika. Ningefika na miguu yote miwili kuliko nimewahi kufika. Nimefika na mguu mmoja. Basi Mungu nipe njia ya kutatua hili tatizo.
Oh, oh, oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo.
Una safari hapa. Swaumu. Mbona kama uko sawa, shida ni nini?
Hasnati, kuku ni rahisi sana kula mayai yake, lakini sio kula kifaranga chake. Ila kuna kuku amekula kifaranga chake. Hiko ndo kinanifanya nisiwe sawa mpaka sasa hivi.
Nini unamaanisha? Maana unanifumba fumba tu sikuelewi. Fafanua ili nikuelewe vizuri. Hebu nielezee kwa undani ili nipate kuelewa, nipate kusaidia rafiki yangu. Hebu fafanua nikuelewe.
Hasnati, ukinitoa mimi, hamna binadamu yoyote anaweza kukata shingo yake kwa ajili ya kutoa mimba ulomkwama. Ila mimi ni binadamu wa kwanza kufanya hivyo.
Ukweli umeweka mtu huru. Jaribu kuwa muwazi kunielezea changamoto zako. Huenda nikawa na njia ya kukusaidia kutatua hizo changamoto zako. Niambie Swaumu, shida ni nini?
Naweza nikakwambia na ukanisaidia, lakini hapana, sihitaji msaada wowote. Wacha tu nivune nilichokipanda.
Swaumu, unanificha hadi mimi? Haya. Ah, vipi ndugu wangu, kwanza ufute ya machozi. Maana ukilia mimi nitanitilisha chozi hapa nitashinda hata kwenda kucheza chura. Kwa vipi kwenye shughuli kunaendeka kuendeki mama? Maana sio kwa kubumbua huko.
Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugao pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia. Oh, mapenzi hisia.
Matatizo yangu mama, nadhani mnayajua. Nimeamua kuchukua hatua. Nimeenda kwa mtaalamu. Mtaalamu nimemwelezea matatizo yangu yote. Akaniuliza sasa unatakaje? Nilichochagua mama ni kumuua mume wangu.
Mtume Rasuli.
Kwa sasa mama wangu najutia. Mtaalamu amenipa dawa. Hiyo dawa itamuua mume wangu ndani ya wiki 4.
Toba! Mtoto.
Lakini mama, ndani ya wiki 4 imebaki wiki moja tu mamangu, mume wangu afe.
Mwanangu, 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 nilikwambia subira kitu cha muhimu. Subira kitu cha muhimu mwanangu. Naona sasa mwanangu ulikofikia pabaya ushakuwa muuaji. Mtoto umekuwa muuaji. Utasema nini kwa Mungu we mtoto? Bora ungekuwa umempa sumu ya panya, labda tungetafuta nani maziwa tukampelekea akanywa akapata nafuu. Hiyo sumu ulompa mimi sijui nakusaidiaje mwanangu.
Mume wangu kwa sasa amebadilika. Mume wangu amekuwa ananionyesha mapenzi ya dhati. Mume wangu ananithamini, ananipenda, anarudi muda ule, anarudi akiwa na furaha nyingi.
Si unaona? Si unaona mwanangu?
Hadi thamani yangu ananionyesha. Lakini wiki iliyobaki ni moja tu, mume wangu afe mama yangu.
Rasuli, pole mwanangu. Kusaidiaje mwanangu jamani? Nilikwambia mwanangu mimi, vumilia, vumilia, vumilia. Mimi sina taji za kukusaidia mimi.
Mama,
Nafanyaje sasa?
mikono yangu mimi namuua mimi mume wangu mwenyewe, hii mikono hii mama.
Ndio subira kuwa nayo, subira mwanangu.
Mapenzi hisia. Oh, Mapenzi hisia.
Ndio mke wangu.
Mtoto amekuja leo, kaja kuniambia yale maneno yote tulomwambia sisi hapa ameyapotezea, kafanya kitu kibaya kweli kweli, yaani mpaka mimi moyo unanidunda mwenyewe, hata sijui tunafanya. Kaja kuniambia kwamba ameenda kwa mganga baada ya kutoka hapa, kaenda kwa mganga baada ya kumwambia sisi rudi kwa mumeo, yeye akaamua kwenda kwa mganga. Kwenda kwa mganga, anasema amempa dawa, amempa dawa akamtengezee mumewe. Dawa hiyo aliyompa anasema kumbe ni sumu ya kwenda kumuua mumewe, na mganga amemwambia kwamba ndani ya wiki 4 mumewe atakuwa ameshakufa. Ile dawa inatafuna kidogo kidogo ile sumu. Kwa hiyo amekuja hapa ndo anakuja kunilalamikia, mama, mimi mume wangu sasa hivi ananipenda mama, mapenzi moto moto. Sasa hivi anarudi mapema na shida zangu ananitatulia, kusema kwamba anarudi usiku wa manane kachoka kalala tu, hamna haki zangu za msingi napata, na mimi nampenda mume wangu na mume wangu ananipenda, na ndio ishabaki wiki moja mume afe.
Yaani binti huyu damu yetu kweli? Yaani mtu gani huyu? Kafuata tabia gani? Katika ukoo wetu hakuna. Labda pengine kwa ndugu zako uniambie. Haiwezekani kuwa mkatili kiasi hiki. Alafu mke wangu, sikiliza. Yule kijana toka mwanzo alikuwa anampenda. Umapepe ni binti yetu. Lakini vile vile hebu jiulize, kuna lipi kubwa aliyomkosea mpaka ifikie mahali pa kuamua mambo ya kipuuzi kama hayo? Fedheha hii, katutia fedheha.
Aibu mume wangu, aibu, aibu sana mume wangu.
Sasa sikiza mke wangu. Kama ingekuwa labda sumu ya kawaida na nini za hospitali na hivi, tungeenda Mloganzila. Mbona siku hizi hatuendi India tena? Lakini hizo ni dawa za kienyeji. Haziwezi kukosa mbadala. Hakuna dawa isiyokuwa na mbadala. Kila dawa ina mbadala wake. Ikiwa dawa ya tiba ina mbadala wake. Ikiwa sumu ina mbadala wake. Kilichopo tuende kule kule kwa mganga.
Saumu. Mke wangu.
Karibu mume wangu. Karibu.
Vipi? Mbona kama uko sawa?
Hamna, mimi niko sawa.
Hapana mke wangu. Ukimzungumzia Swaumu, hakuna mtu yoyote anayemfahamu zaidi ya mimi. Hivyo basi, ukiwa sawa mimi nafahamu, na kama hauko sawa nafahamu. Naomba niambie tatizo nini?
Mimi niko sawa mume wangu, wewe ondoa hofu.
Kweli?
Da, mume wangu. Unakufa. Unakufa mume wangu.
Ah, sawa. Mimi nipo ndani.
Sawa, tangulia, mimi nakuja.
Okay.
Samahani. Maana huu mguu ndo nilikuwa nakuja kwenu. Jamani, naombeni tena msaada wenu kwa mara nyingine. Mume wangu kwa damu leo nipa imebaki wiki moja tu afe. Lakini kwa sasa amebadilika. Mume wangu ananijali, ananithamini, ananionyesha upendo wa hali ya juu. Sasa naomba dawa yenu jamani, muiwe ishie tu hapo jamani, mume wangu asife. Naomba ni msaada wenu.
Saumu.
Abe.
Lakini kumbuka tulikubaliana na nilikuuliza zaidi ya mara moja, ukaniambia unafanya maamuzi sahihi na ukasema tumuondoe mumeo. Sasa sielewi.
Ni sawa, mimi ndo nilisema hivyo. Lakini kwa sasa amebadilika. Nikisema amebadilika, amebadilika. Mume wangu sasa hivi ananijali jamani, ananionyesha upendo wa hali ya juu. Nisaidieni jamani mwenzenu mimi. Samahani jamani, naomba msaada wenu.
Saumu, kumbuka kuna badiliko la kiumbo na badiliko la kikemikali. Badiliko la kiumbo linabadilika tu umbile, lakini linakuwa bado lipo hai. Lakini tulilofanya sisi ni badiliko la kikemikali, likifa limekufa. Saumu, hatuna msaada na wewe tena.
Namaanisha mume wangu ndo basi.
Mume wako hawezi kupona tena, hawezi kurudi.
Hapana, msifanyie hivyo. Msinifanyie hivyo jamani. Jamani, nisaidie mwenzenu.
Mimi naona anazidi kupoteza muda, tuchanganye.
Nisaidieni jamani.
Tuondoke.
Kakaangu hapana. Msinifanyie hivyo jamani.
Oh, oh, oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani, mke unatoka kwenye ubavu pembeni, vipi tugawe pasu kwa pasu na mimi haiwezekani. Oh, mapenzi hisia.
Ujio wako niliutarajia. Nilijua kama utakuja. Wanawake wengi huwa wanavunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe, na wakipata matatizo huwa wanakimbilia kwa waganga, wakiamini kuwa huko ndio sehemu ambako wanaweza kupata suluhisho ya matatizo yao, kitu ambacho kinapelekea kuvunja ndoa zao au kuwaua waume zao kama walivyokuwa wanataka kufanya wewe. Naomba nikwambie kitu kimoja, mimi sio mganga na mimi sitibi miili, ila natibu mioyo ya watu, na hata ile niliyokupa sio sumu, ni dawa ya kuongeza ladha kwenye chakula. Wanawake wengi siku hizi hawajui kupika, na hii imekuwa ni changamoto sana katika ndoa zao. Wanawake wengi wako bize kufanya mambo yao binafsi kuliko kumhudumia mume ndani. Lakini pia wanawake wengi Huwa wanadai haki sawa tofauti na maumbile ya Mungu. Na hiko ndio kitu ambacho kinasababisha kuvunjika kwa ndoa zao. Nilipokuambia umkee mumeo anaporudi usiku umfungulie kwa tabasamu, ilikuwa ni njia ya kujenga ndoa yako. Na ndio maana nikakwambia mumeo anapopanda wewe unatakiwa ushuke. Umesahau mafahali wawili hawakai zizi moja? Na hiyo ndo dawa nilikupatia na sio sumu ya kumuua mumeo. Na nikakwambia urudishe mapenzi kwa mumeo, uyazidishe maradufu, uoneshe unyenyekevu, umkee. Yote ni kwa sababu ya kujenga ndoa yako. Na hiyo ndo dawa yenyewe niliyokupatia Nuru, na si vinginevyo. Lakini pia kwa hiyo wiki moja iliyobaki mumeo hatakufa. Hivyo yuko salama kuanzia muda huo unapoongea wewe mpaka na siku zingine zote ambazo atakuwa na uhai wake. Lakini nakuongezea kwenye hili, ujifunze kupitia makosa uliyoyafanya, na iwe funzo kwa wengine ambao wana akili kama zako wewe, ukawe mfano wa kuhamasisha wanawake wenzio.
Asante.
Sawa, unaweza kwenda.
Nashukuru. Nashukuru kwa kutengeneza ndoa yangu. Sitegemea kama ipo siku utakuja kutengeneza ndoa yangu kwa design kama hii. Kiufupi nilitegemea nampoteza mume wangu. Kumbe umenitengenezea njia na ndoa yangu iendelee furaha. Sina cha kukulipa, bali niseme asante sana.
Oh, oh, oh. Mapenzi ni hisia yanayohitaji furaha ya moyo, amani, upendo kwa vitendo. Hivyo unajua mapenzi hayana mizani. Mke una